Wa lugha, au unaweza sema au ufanisi wa lugha na fasiri, au ufanisi wa lugha na fasiri, ufanisi wa lugha na fasiri, faida na utendaji wa lugha, au ufanisi wa lugha na fasiri. Nafikiri somo hili litakujenga pia, na nitakuwa nikikimbia kidogo kwa sababu mambo mengi ni mambo ambayo tayari tumejifunza na tumeandika tayari, yako kwenye notisi zetu ama notisi ambazo tuko nazo kwenye vitabu zetu. Faida na utendaji wa lugha au ufanisi wa lugha na fasiri. So tutaangalia faida na ufanisi wa lugha. Nataka tuangalie faida na ufanisi wa lugha, maana wengi wanaona kwa sababu akili sawa hasielewi lugha, sasa hakuna faida ya kunena. Watu wengi wanaona kwa sababu akili hazielewi. Wakati mtu anaponena tongues ama ndimi, akili hasielewi. So wengi waona kwamba basi hakuna faida ya kunena, hakuna faida ya kunena. Ndio sababu tunajifunza somo hili, faida, ili uendelee kunena. Somo hili kuchochee uendelee kunena. Akili zako zisianza kukutanganya kwamba kwa sababu asisai matunda sasa haina maana. Ndio sababu hata wengi leo hii wanahubiri wakisema kwamba hakuna faida ya lugha kwa sababu ni kitu ambacho hakieleweki. Wewe ongea lugha zinazoeleweka. Glory to God. Glory to God. Matendo ya Mitume 2:4. Tufike pale kwa haraka mno, na nitakuwa nikikimbia ili nimalize kasomo haka ama somo hili. Mwaka mpya tarehe 5 tukija mahali hapa tutakuwa na somo jipya, somo lenye nguvu na kutujenga tena. Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4.
Yes.
Anasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Neno kutamka tulisema ni neno, kusoma mambo mengi nitakuwa nauliza maswali tu. Neno kutamka tulisema ni neno gani? Sema, unajibu, sema tu kwa sauti. Neno kutamka Kiswahili chake, Kisungu chake ni utterance, si ndio? Si ndio kweli? Si tulisema hivyo? Ni utterance. Anasema kama Roho alivyowajalia, kama Roho alivyowajalia kufanya nini? Kutamka. Utterances ama utterance. Ni neno la Kigiriki tulisema ni neno gani? Liko kwa notisi zako tu. Neno lilikuwa linanishinda kutamka hili. Apothekomai. Apothekomai. Ni neno apothekomai. Ndio neno la, ama ndio Kigiriki chake cha neno utterances. Utterance. Sitakuspelia kwa wewe, utatafuta spelling kwa simu. Linazungumzia matamshi. Neno hili tulispell last Sunday. Neno hili linazungumzia matamshi ambayo ni ya juu. Neno hili tuliona kwamba linazungumzia matamshi ambayo ni ya juu. So anaposema kama Roho alivyowajalia kutamka, manake ni matamshi. Roho aliwajalia matamshi ambayo ni ya kiwango cha juu, si matamshi ya kawaida. Hallelujah. Glory to God. So lugha ni ya kiwango kingine. Kunena kwa lugha manake unakuwa umesafiri kwa kiwango cha juu, umesafiri kwa kiwango kingine. Ndimi unaponena unakuwa umeenda zaidi kwa kiwango kingine, ama unakuwa uko kwenye mchatala ulioinuliwa juu. Uko kwenye mchatala baina yako na Mungu, mchatala ambao ama mchatala ambao umeinuliwa juu, ni wa kiwango kingine. Wakati mtu ananena kwa lugha, manake ameenda viwango, amesonga viwango na ako kwenye mchatala ambao ni baina yake na Mungu na ni wa kiwango cha juu. Glory to God. Glory to God. Hili neno linaongelea michatala waliokuwa wanafanya wanasalsafa. Neno hili linaongelea michatala ambao hao watu wasomi, watu wa viwango vya juu, linazungumzia hao watu wanasalsafa ambapo mtu wa kawaida hawezi elewa kinachozungumzwa. Unajua watu ambao ni wameenda viwango vya juu sana, wakati wanaongea mtu wa kawaida huwa uelewi wanazungumza nini. So wakati ambapo neno hili apophthegmoi linapoongelewa, maanake linaongelea watu ambao wanaongea wameenda viwango. Linazungumzia watu walio na elimu ya juu, watu ambao wakianza kuongea ukiwepo pale haushiki kitu na uelewi kitu. So lugha ya rohoni ni matamshi ambayo ni ya kiwango cha juu sana. Lugha ya rohoni ni matamshi ambayo ni ya kiwango cha juu sana. So tongues ama ndimi ni lugha ya rohoni. Ni lugha ya rohoni. Ni lugha ya rohoni. Ndimi ama tongues ama lugha ni lugha ya rohoni. Ni lugha ya rohoni. Ni matamshi ambayo ni ya kiwango cha juu sana. Ni matamshi ambayo ni ya kiwango cha juu, hata shetani hawezi akaielewa hiyo lugha. Hata shetani hawezi akaielewa. Ni lugha ya juu, ya kiwango cha juu sana. Ni ya kiungu. Ndimi ni lugha ya kiungu. Ni supernatural, si ya kawaida. Ni supernatural, ni supernatural. Ni mawasiliano, ni mawasiliano. Wakati tunaongea kwa lugha ni mawasiliano baina yetu na Mungu, si mtu mwingine. Ni baina yetu na Mungu. Tukianza kunena kwa lugha ama kuomba kwa kunena kwa lugha, ni baina yetu na Mungu. Ni mawasiliano yetu na Mungu, ama ni machatiliano. Ni machatiliano na Mungu. Ni machatiliano na Mungu kati ya muamini. Yani wakati tunanena kwa lugha, hiyo ni kati ya muamini na Mungu. Ni kati ya muamini na Mungu. Akili zako na hata mtu mwingine hawezi akafahamu unachokisema. Manake ni kati ya muamini na Mungu, ambapo mtu akili ya kawaida hawezi kuelewa, ambapo mtu akili ya kawaida hawezi akaelewa. So akili ya kawaida haiwezi kaelewa kinachozungumzwa kwa ndimi. Akili ya kawaida haiwezi. Akili inakosa matunda. Akili inakosa matunda. Akili ya kawaida haiwezi ikaelewa kinachozungumzwa kwa ndimi. Manake akili inakosa matunda. Hata shetani na malaika zake hawawezi kusikia au kuelewa lugha hii ama ndimi. Hata shetani na malaika zake hawawezi kuielewa lugha hii. Manake ni maongezi ya juu. Ni maongezi ya juu. Pia ni maombi katika roho. Wakati unaomba kwa kunena kwa lugha, ni maombi katika roho. Ni maombi katika roho. Sasa utajua tu vile utaandika notisi zako, kwa sababu mambo mengi nafikiri tumeshajifunza. So tunaangalia tu faida na ufanisi wa sisi kuweza kuendelea kunena zaidi kwa habari za ndimi. So akili inakosa matunda na hata shetani na malaika zake hawawezi kuelewa lugha hii. Manake ni maongezi ya juu. Pia ni unapofanya maombi, manake tunasema ni maombezi katika roho. Ni maombi ya kiungu. Wakati mtu anaomba kwa kunena kwa lugha, tunasema ni maombi ya kiungu. Glory to God. Ni maombi ya kiungu. Unaomba mambo ambayo akili yako haiwezi ikayafikia, hata kwanza haijui. Sikiza, andika hivi. Unapoomba kwa kunena kwa lugha, unaomba mambo ambayo akili yako haiwezi ikayafikia. Akili yako haiwezi ikayafikia, hata ijui. Ijui. Yani kuna mambo ambayo wewe unahitaji kwenye maisha, lakini akili yako haijui, lakini roho inajua. Glory to God. So kuna mambo ambayo akili ya hata sasa hivi I hope mnaelewa kwamba Mungu anajua tunachohitaji hata kuliko sisi wenyewe. Si ni kweli? Sio tunajua. So kama Mungu anajua tunachohitaji kuliko sisi wenyewe, inamaanisha akili zetu hazielewi tunachokijua. Ndio unakuta Mtu anaweza kuja kuomba kitu fulani, lakini ukimwangalia ukampangia ukamwambia ungetangulia kuomba hiki. Si ni kweli? Matthew alisema siku moja hapa kwamba hahitaji kari kwa sasa. Si ni kweli Matthew? Tumpigie makofi. Wao unaitwa ukomavu. Kuna vitu vingine haufai kuviweka mbele kwanza. Kuna vitu unafaa ushughulikie kwanza, ndio hivi vingine sasa hata unapoomba utakuwa umestahili na umefikia. Glory to God. So wakati unaomba kwa roho, manake unaomba vitu ambavyo akili haiwezi ikafikia na hata haijui, lakini roho inajua, kwa sababu Biblia inasema Roho Mtakatifu anashuhudia pamoja na roho zetu. So roho yako kwa sababu zimeungana pamoja na Roho Mtakatifu, anajua ni kitu gani unahitaji katika maisha, ni kitu gani unahitaji kiwe kitu gani ambacho kinahitaji kiwe kipaumbele chako kwanza kabla ya vitu vingine. Glory to God. Glory to God. Nimeshawahi mwambia Mungu kwamba najua mwaka huu watu watatangaza vitu kweli. Ni nani atakuweko na hekima akamwambie Mungu, najua wewe unahitaji zaidi, au unajua ninachohitaji, unajua ninachohitaji zaidi ya vile ninavyojijua. Bwana, unaweza ukapanga maisha yangu leo, mwaka ambao unaenda kusaliwa, unaweza ukanipanga. Glory to God. Kwa sababu mambo mengi huwa tunayasema ambapo huwa hayatukii mengine, kwa sababu tangu tusherekee mwaka mpya tumeambiwa, hata tulikuwa tukiandika vitu kwa makaratasi. Andika vitu 6 ambavyo unataka vitendeke, andika vingine 6 ambavyo hutaki uvione. Tunaandika haya yote, lakini percentage kubwa huwa hayatimii. Inaweza timia moja, lakini hilo moja likitimia utapiga vikelekele na shangwe zote, lakini yale ambayo haijatimia ndio mengi. Hallelujah. Glory to God. Glory to God. Tunaona kama niliwaambia mambo mazuri yanakuja yako mbele yetu. Lakini siwezi kuahidi kwamba next year ni mwaka wa furaha vile. Jiandae kwa ajili ya kukabiliana na mambo ambayo nayaona yanakuja. Glory to God. Maana mtu usijidanganye kwamba huyu mwaka wa furaha kila siku, majaribu tunayatuweka mbali. Oh, hatutakonjeka. Kukonjeka utakonjeka tu. Na kunawezekana mwaka huu kuenda hospitali, lakini next year utaenda hospitali. Glory to God. So junga ulimi na angalia maneno unayotamka mwaka unapoenda kusaliwa. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumza kwa imani. Glory to God. Tunanena kwa imani na tunatamani tuyaone yakitendeka kwenye maisha yetu.
Kama kuna mtu anasema hapa, kama ako na hekima, anasema, "God please include my best investee ama ni bestie, include my bestie and me in your soft life package for 2025."
Akona? Wow.
Nasikia amesema in your soft life package. Si anasema includiwe yeye na bestie wake.
Yes.
Not
On a peste.
yaani anasema yeye na rafiki yake wa Mungu awa include kwa life soft life.
Yeah. I knew it.
Eh? Anajaribu kuona kwamba Mungu ndiye ako na life soft ama soft life. Sio vile anawaza Mungu. Anasema me and in your soft life package. Anasema God please. Sasa awa include kwa maana Mungu ndiye ako na soft life. So yeye ameshajua hiyo kwamba Mungu ndiye ako na soft life.
Oh, soft life.
So Mungu wewe ndiye anajua soft life. Unajua ukifikiria soft life unaweza kufikiria ni pesa ama nini. Lakini pesa unaweza pata lakini ukue hauna soft.
Yes. True. Sawa. Kuomba katika lugha na kuomba katika akili. Kuomba katika lugha ni ya roho. Kuomba katika lugha ni maana ni kuomba kwa roho, na kuomba katika akili, kuomba katika akili ni kuomba kwa kawaida, Kiswahili, mother tongue, Kisungu na kadhalika. Kuomba katika lugha na kuomba katika akili tunaweza kusema ni kama mbingu na nchi. Ni kama mbingu na nchi.
Andika hivyo. Kuomba katika lugha na kuomba katika akili tunaweza tukasema ni kama mbingu na nchi. Level ya maombi ya lugha ama ndimi ni ya juu sana ukilinganisha na mtu anapoomba kwa akili au kwa ufahamu wake wa kawaida. Narudia. Level ya maombi ya ndimi, tongues, ni ya juu sana ukilinganisha na mtu anapoomba kwa akili au kwa ufahamu wake. Level ya maombi ya ndimi, tongues, lugha, ni ya juu sana ukilinganisha mtu anapoomba kwa akili au kwa ufahamu wake. Glory to God. Sasa ona, kama kunena kuomba kwa lugha ni kiwango cha juu sana, ni kama unaona mbingu na nchi, unaona vile nazungumzia mbingu na nchi, si ya Genesis. Nazungumzia mbingu na nchi inayoonekana. Mbingu na nchi vinaweza vikakuja pamoja? Haiwezekani, si ni kweli? So mtu ambaye anaomba kwa roho na mtu ambaye anaomba kwa akili ya kawaida, anayeomba kwa roho anakuwa anaomba viwango vya juu. So mtu anaomba kwa akili hawezi akamfikia. Glory to God. Kwa sababu wewe, mfano, ukiomba kwa akili unakuwa umejilimit. Kuna vitu akili yako hijui na haitambui, maanake haitavitaja. Lakini mtu anayeomba kwa roho, kwa sababu roho inajua kila kitu, maanake roho itaomba zaidi na itataja vitu zaidi kuliko ya vile ambavyo akili yako iwezi ikataja na hata ijui. Glory to God. So kuomba kuzuri ni kuomba gani? Kama unataka usalishe matunda zaidi ya maombi yako, uombe kwa kuomba gani? Kwa roho, si ndio? So mwaka unaokuja, mwaka unaposaliwa, ufanye nini? Jizoeshe kwa kufanya maombezi yako kwa roho muda wote. Utaona matokeo na utaona kuinuliwa kwa huduma yako ndani yako. Glory to God. Sasa ukisikia mtu anaomba kwa akili na wewe unaomba kwa roho, jua kabisa mtu anaomba kwa akili hawezi akakufikia. Tuko pamoja? Glory to God. Sizungumzie hapa watu huyu ni mkubwa huyu ni mdogo. The reality ni kwamba anayeomba kwa akili hawezi akamfikia mtu anayeomba kwa roho. Glory to God. Tuko pamoja. Faida za ndimi au ufanisi ya ndimi, faida za ndimi au ufanisi wa ndimi siko sana kwa maandiko, siko sana kwa maandiko. Faida za ndimi au ufanisi wa ndimi ama ya ndimi ziko sana kwa maandiko. Lazima ufanye study ili uweze kufaidika kwa hizo. Lazima ufanye study, uangalie kwenye maandiko ufanisi, faida ya kunena kwa lugha na kufasiri. Ukifanya study ukaziona, sitakufaidi sana, maana zimejaa kwenye maandiko. So sisi hatutaangalia zote, ujue hivyo. So ziko nyingi. 1 Corinthians chapter 12 verse 7. 1 Corinthians 12 verse 7.
Wakorintho wa kwanza sura ya 12 na kuanzia mstari wa 7 anasema hivi: lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana.
Number 7. Nilikuwa sijafika.
Anasema hivi sasa, lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana.
Lakini kila mtu Tulisema ufunuo wa Roho ni nini jameni? Tulipokuwa tunajifunza, mtu asiseme anungunike chini mtu mwingine asikie. Nataka tu inue mkono wako juu vizuri alafu nijibu. Tulisema hapa ufunuo wa Roho ndio nini? Si tu mmoja inue mkono hapa, na tulianza huko, ndio tulianzia na tukajifunza vizuri. Na tulipokuwa tunajifunza nilikuwa nikirudia sana sana pale. Lakini kila mmoja upewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Na nakumbuka nikiuliza vizuri hapa ni tufunuo funuo. Maana kila mtu anasema nimekuja na kaufunuo. Mwingine anasema nimekuja na kaufunuo. Mwingine anasema nimekuja na kaufunuo. Je, mwandishi alikuwa anamaanisha tuufunuo ufunuo?
Nataka watu wainue mikono. Huo mlango ushikishwe vizuri please, okay? Uwekwe kitu hapo, itakuja ama jiwe, utatoka huko na fujo alafu utaumiza mtoto akiwa pale. Oi, tukijifunza hatukuwepo. OT hakuwepo, lakini wengine wengi tuliko. OT hakuwepo, Mrs. Milton si kama alikuweko, lakini mke wake hakuwepo tukijifunza. Wengine tulikuweko, wengi tulikuweko. Ni tuufunuo ufunuo. Mlisahau? Usiseme chini tafadhali.
Sinasema tu watu wasikie.
Watasikia, wakora watu. Watasikia tu. Nataka tu inue mkono kama unaelewa. Kila mtu upewa ufunuo kwa ajili ya kufaidiana. Mwandishi anamaanisha nini? Yaani maji tulisahau kabisa hapa. Watu walisahau. Watu walisahau. Na hata uliandika kwa notes. Kwanza kama kuna maandiko ambayo huwa inakuwa inatafsiriwa vibaya, mara zote nikifika pale huwa nasisitiza. Huwa nasisitiza sana. Maana kuna maandiko huwa inafasiriwa vibaya kwenye Biblia. Wow. Kama nilikuwa jana nikiangalia kitabu cha Matthew 24. Matthew 24, kuna watu wanasoma vitu wanaviweka mahali hawafai kuviweka, wanahamisha hii wanaweka huku, wanaleta hii wanarudisha huku. Matthew 24 inataka uisome kwa akili ukiwa timamu ndio uelewe. Na kuanzia 23 ama 22 ndio uelewe Matthew 24. So nakula muda wangu kwa sababu hamniambii. Kila mtu upewa ufunuo. Tuufunuo ufunuo. Najaribu kupajibu hata huo. Hey. Amaji kuja utuelezee. Simama tu hapo katikati alafu pasa sauti.
Anaelezea
Ukiruka juu.
utoaji wa Roho katika ufufuo.
Hebu ruka juu. Sema, eleza ukiruka juu. Woo! Wewe usijali, wewe ruka tu juu. Sema ukiruka juu watasikia.
Anaelezea utoaji wa Roho katika ufufuo wa Yesu Kristo.
Mpeni makofi mazuri. Good, very wonderful. So kila mtu amepewa Roho Mtakatifu kwa ajili ya kufanya nini? Kufaidiana. Glory to God. Alafu wewe unataka kuniambia tu ufunuo. So neno kufaidiana ni neno kali la KJV wametumia neno profit, si ndio? Wale wako na kisungu kuna neno profit. KJV wametumia neno profit. Neno hili profit ni neno kali la Kigiriki chake ni, tumpigie yule anasema makofi, tumpigie tu makofi sasa hivi. Sumphero, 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 S U M P H E R O. So nafikia ni tulishasema, tulijifunza hata nyuma haya majina. Sumphero linamaanisha faida. Neno hili profit ama kufaidiana linamaanisha faida au uzuri. Linamaanisha uzuri, benefit. Benefit. Linamaanisha good or advantage. Hivyo Roho tuliyopokea kutokea kwa ufufuo wa Kristo amedistribute, ametoa vipawa vya Roho. Manake vipawa vya Roho ni kwa ajili ya faida. Kasi ya Roho tuliyopokea, tulipewa Roho kwa ajili ya kufaidiana. Roho alipokuja kwetu hatoi huyu kwa ufunuo tofauti, halafu anatoa kwa huyu ufunuo tofauti. Si wazo la mwandishi. Huyu anasema mimi kwa Roho nimefunuliwa hii, mwingine anasema nimefunuliwa hii, mwingine anasema nimefunuliwa hii. Which is which? Mpaka inafika mahali watumishi mkitembea nao pamoja. By the way, Mungu anijalie tu. Wakati mwingine hata tukienda kwenye mikutano zingine tukiwa watumishi wengi, it's better I keep quiet. It's better I keep quiet. Wanyambe, watapike, Waseme kila kitu, lakini mwishowe nitakuwa nimeona kila mtu alivyokuwa akiongea. Nikitaka kumsaidia nimfuate
Ama kwenye kulikuwa na watumishi zaidi ya 40.
zaidi ya 40. Unaona sasa? Wacha waongee, baada ya kuongea utakuwa umeelewa shida ya huyu, shida ya huyu, shida ya huyu. Ikiwezekana andika chini. Mfuate, muulize ulichokuwa unasema unakielewa na unakijua. Hapana. Sasa unahitaji shule. Maana unaenda mahali unasimama, wao unasema ufunuo ulio nao. Mwingine anasimama anapinga huo ufunuo. Mwingine anasimama anasema anapinga. Mwingine tushaenda mahali mwingine akasema huo ni wa kwako ufunuo. Wewe umefunuliwa hivyo, lakini mimi sikufunuliwa hivyo. Najua saa hiyo sasa ni michatara tunaifanya mbele ya washirika wetu. Pigana vita. Sasa hiyo ni ya kwako, wewe ni ya kwako. Na wahubiri vile ninavyowajua, si wahubiri wengi wanaweza nyenyekea wajifunza mambo ya Mungu. Wengi wanasema wameshafika na wanajua. So Mungu anijalie neema sana kwamba niendelee kuendelea viwango na viwango. Nisio nikiwaka moto mbaya mbaya. Natulia tu watu wasema, wakishasema tukiwa wengi hivyo nasimama na wasalamia, wewe Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Bwana imewatosha mno. Lakini nimeshaelewa ni weaknesses. Alafu niende sasa kumuuliza fulani, ulisema mambo haya. Sasa nimfuate kweli kweli. Tukiwa tu wangapi? Wawili. Nikiona si wa kujifunza, basi acha nisonge mbele. Glory to God.
Hallelujah.
Kwa hiyo wahubiri, Mungu atujalie neema. Wapatikana wahubiri watano. Alafu ufanye tu makosa, waambie kila mtu atamke alicho nacho. Kuna muda wa kutosha. Hata mnaweza mkalimana ngumi tu mkiwa hapo. Huyu atasema hivi, huyu atakuja kanushe. Alafu sasa mwenye kanisa pale, yule ambaye ni mhubiri ambaye amepewa kanisa pale kusimamia pale, inabidi aanze, wengine hata wananga adabu, anaanza kucorrect immediately hata kama bado uko hapo. Iko siku moja tulienda mahali mkesha, mwingine akaanza kuua wachawi, akasema leo wachawi mpaka wakufe. Kicho kitu kikanichoma sana. Wachawi wametutesa mpaka wafe. So ilinichoma sana mpaka ikabidi tu kwenye nimekaa huko nyuma nikauliza. Sasa Yesu alitaka ama ametutuma tuwaue ama tunahitaji kuwahubiri injili waokoke? We!
Ndio ilikuwa thimu huko.
Basi kumbe tulikuwa tunashusha. Nilihubiriwa. Biblia inasema anayezuia upanga wake. Hata kungojea bwana, kula hibu hapo hapo tu. Hadi yule, unajua sasa, unajua kuna vitu vingine hata ukizungumza mafumbo bado naelewa tu, unaniongelea. Yule ambaye hataki kuua mchawi ni yeye, lakini leo mpaka tumuue. Sasa wale ambao wana ufahamu wa kuua wachawi wanafurahi kweli, lakini moyo wangu by the way niliumia sana kusikia kwamba wachawi wawawe. Moyo wangu by the kile kilicho ndani yangu kiliwaka moto.
Hata huko waliua wachawi sana kwenye ilikuwa.
Glory to God. Kulikuwaje?
Waliua wachawi sana. Hata waliua wachawi sana.
Mlio wachawi?
Sijui kama naweza. Unajua wanaharibu kwa sababu wana nini, unaweza ukiwa na time ndio unaweza sikia. So ana tafsiri. So hapo walio wachawi kweli kweli. Lakini sasa
Mhubiri mwingine tulienda mkesha mahali kitambo, sitamtaja. Mkangu alikuweko, tulikuwa tukiweko watu kadhaa pande za Kishaki. So usiku tukaambiwa akachukua anointing oil, so tukatoka kanisani, ingaje before tuondoke kanisani, mmoja kwa kupitia roho akasema kwamba wale ambao kuna miongoni mwetu watu waoga hawawezi mnachokifanya. So pastor akashauri kwamba kwa sababu ya hiyo, kama unaona unauoka usitoke, weka. Na tunajua tulikuwa tumeambiwa kuna mchawi wa nguvu sana huko, lazima tumwangamize. So tukaondoka tufanye mzunguko vile tunaweza zunguka hivi, tukuja tutokea aka kanjia kana kuja hapa hivi. So tulikuwa tunaenda, tukifika junction usiku tunashikana mikono, tunamwaka mafuta, tukiomba, tukiua kweli kweli, tukifunja. We. Ya kitu cha kushangaza, pastor ndiye alitolewa huko.
Si mchawi alitoka, pastor ndiye alitoka. Hata akachanganyikiwa kwanza, akaacha kwa huduma akaenda kwao. Sio hapa Kenya. Akasema Mungu amemwambia rudi kwao, enda fanya kazi huko. Tena akafika huko tena akarudi tena. Mpaka na leo tena yuko. Lakini sasa hakupeleka kanisa kwenye ilikuwa Kishaki. Kuna vitu zingine huwa tunafanya kazi bure. Haleluya. Kuna kazi nyingi ya kufanya. Kama mchawi yuko heri anatusumbua. Hebu sikia. Kama kuna nini? Mchawi anayetoroka akimwaka madawa kwa kanisa. Tukikutanika wawili watatu na tukamtukuze Bwana. Unakumbuka kwa Biblia mitume walikuwa mahali pamoja pakatikisika. Tukaomba tukimsifu Bwana. Paulo na Sila pekee walitosha kumsifu Bwana. Milango zilifanyaje? Minyororo zilifanyaje? So hiyo inahitaji tuanze kubadilisha maombi ya kuua sasa. Tunaweza tukakutanika tukamsifu nani? Mungu katika roho na kweli. Na nguvu za kichawi zikatondoka. Glory to God. Glory to God. Kuna mambo mengine ukianza kuyaona kwa maisha yako, si kubadilisha maombi ya kwanza sasa ninafunja, ninaharibu, ninaasha moto, ninafunja funja, ninatia upofu. Unajisumbua. Just glorify God. Hallelujah. Glory to God. Kwa mtu mwingine akiota usiku ndoto mbaya, maombi yamebadilika. Umebadili maombi. Siku zote umechoma na kuharibu vitu nyingi usiku, si uliota tu ndoto mbaya tena unakimbishwa. Si uliota tu jamaa amekushika kwa shingo na anakunyonga kweli. Mwingine akaona mume wake anamnyonga na si mume wake. Aidha jini likakutembelea likafaa sura yake likakunyonga kweli. Na uliomba usiku ukajifunika kwa damu ya Yesu. Najifunika kwa damu ya Yesu. Naachilia kila mahali damu ya Yesu. Naachilia moto mahali. Tembea tu kwa imani vile tumefundishwa. Be faithful, kwa mtu wa imani. Amini kwamba nimelindwa na Bwana. Ayubu alitoa sadaka za kulinda watoto wake.